Tukiwa bado kwenye maombolezo ya kuondokewa na mpendwa wetu hayati Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo aliyetutoka tarehe ya 19 ya mwezi wa pili mida ya saa 4 usiku. Tupo katika eneo la hija hapa Pugu, na hapa ni kanisa ambalo mpendwa wetu hayati Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo alikuwa akipenda kufika hapa kwa ajili ya kuabudu Ekaristi Takatifu katika kanisa hili. Ndipo kaburi la hayati Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ambapo atapumzishwa hapa. Na hili eneo unaloliona ni eneo limetengwa maalum kwa ajili ya waamini watakaoshiriki katika azimisho la sadaka ya misa takatifu ya kumwombea mpendwa wetu Mwadhama apumzike kwa amani. Na haya ni makaburi waliozikwa wapendwa wetu, na hili eneo la upande wa kulia pia wataketi waamini kwa ajili ya kumwombea mpendwa wetu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Tuendelee kumwombea mpendwa wetu aweze kupumzika kwa amani, na yale yote aliyoyafanya hapa duniani, makosa ya kibinadamu, Mungu akaweze kumsamehe na kumkaribisha katika kiti chake kitakatifu huko mbinguni. Tuwatakie maombolezo mema na maandalizi mema yanayoendelea ya mazishi ya mpendwa wetu hayati Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Msisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na YouTube. Msisahau pia kushare, kulike na kukomenti ili matukio yote yanayotokea hapa Pugu na St. Joseph mnaweza kuyapata mubashara. Tumsifu Yesu Kristo.
Hili ni eneo ambalo waumini tena watakaa maeneo haya, bado yanafanyika maandalizi mbalimbali. Tunawakaribisha sana kwa ajili ya kumweka mahali baba yetu, Baba Kardinali.